Sasa kwa kawaida niwaambie tu, auditor yoyote, either ni internal ama ni external, tunavyosemaga kwamba sisi tumekuja labda kwenye taasisi yako, tumetoka eGA ama amekuja CAG, umeona eh? Akija kukuauditia eneo la TEHAMA, vitu basic ambavyo atakavyoviangalia ambavyo hata wewe internal auditor unatakiwa uwe umeshaviangalia ni hivyo hapo. Kwa kawaida sisi kama mamlaka huwa tunafanya hizi compliance audits za namna tatu. Tunafanya hiyo ya general compliance kulingana na matakwa ya kisheria, kanuni, viwango na miongozo, lakini pia tunaangalia hiyo hosting environment ambayo nimetoka kuiongelea hapa sasa hivi. If you have a server room, if you have a data center, tunai audit kama imeendana na viwango, na kuna a specific document ya data center standard for public institution ambayo inaainisha kabisa data center ya serikali inatakiwa iwe ina viwango gani, tuseme kwamba ndio imekidhi kuwa data center. Kwa hiyo hata vile ambavyo nilisema kwamba tulipata hizi mbili ya NIDC na Government Data Center, na maana tulifanya assessment kupitia hiyo tool na kuweza kuestablish kwamba out of hizo 40 ambazo tulizifanyia ni mbili tu ndo zime qualify. Lakini pia tunafanya hizo information system audit, kwa maana ya hapo ndo tunafanya ile comprehensive, kuanzia kuangalia a business process, application ambazo zinatumika pamoja na environment husika, ili tu kuangalia hiyo effectiveness na efficiency za nini, za hizo system zetu ambazo tunazitumia. Sasa kama wewe ni auditor, compliance focus area ambazo naweza nikakwambia unaweza kuondoka nazo, baadaye tutakuja kuwapitisha pia kwenye checklist za hii ambayo tunaweza tukawapatia hiyo checklist na yenyewe ikawa kama ni tool yenu wakati mnaenda kuaudit. Cha kwanza, establishment and operationalization of ICT Steering Committee ni takwa la 18 la sheria ya serikali mtandao. Je, institution yako imeestablish institution ICT Steering Committee ipo? Umeona eh? Mnajua, mnawauliza tu hiyo committee ipo, lakini members wale ambao wanatakiwa kuwepo katika hiyo timu ndio hao ambao wameteuliwa ama tumeteuana kwa kujuana. Lakini je, tuna charter ambayo inatusaidia katika operationalization ya hiyo steering committee? Na je, hiyo steering committee ambayo imeteuliwa ina sit for the meetings kwa namna ambavyo inavyotakiwa? Inapitisha miradi ama tunasema tu tumeestablish lakini vitu vingine vinaendelea kujifanyika? Kwa hiyo those are the areas ambayo unaweza kuenda ukaangalia. Area nyingine, establishment of ICT management unit. Establishment, kifungu namba 21 kimeelekeza establishment, kila taasisi inatakiwa kuwa na ICT management unit ama directorate, lakini pia kuwe kuna head of ICT ambao ataripoti direct kwa accounting officer na sio otherwise. Kuna taasisi nyingine head of ICT ama anaripoti labda kwa communication ama kwa idara ya statistics. Hiyo ni non compliance. Kwa hiyo pia unatakiwa uangalie, je, kuna competent staff katika hiyo ICT department? Tunaenda kwenye mifumo jamani, mambo ya usalama, vitu vingine kama hivyo, unahitajika kuwa na competent staff ambao watakaosimamia hiyo mifumo na kuweza kuhakikisha kwamba hakuna matatizo ambayo yanatokea mara kwa mara. Lakini area nyingine ambayo unaangalia presence ya hizi ICT policy ambazo nimewapitisha zile 9 mandatory documents. Utaangalia hosting, mifumo yako kama iko hosted katika mazingira ambayo yanahitajika. Utaangalia proper delivery of e-government service. Jamani, mimi naomba wote hapa tuwe ambassador wa hii area. Sheria yetu imeelekeza tunatakiwa kufanya proper delivery ya e-government service. Kuna watu wengine tumewa left behind. Tunasema kwamba tunaenda kidijitali zaidi, lakini kuna a certain group tumewasahau. Tuna mifumo ya ajira, lakini sio wote wapo katika mazingira ambayo network inapatikana. Je, wale ambao wanaishi katika remote areas hakuna mitandao, ina maana na wana qualify, ina maana wenyewe wasipate hizi ajira? Tuna ndugu zetu ambao ni wana mahitaji maalumu, naomba nitumie neno walemavu, hawaoni. Yeye hahitaji kununua luku kwa kupitia simu yake, hahitaji kulipa maji kwa kutumia simu yake. Je, tumefanya intervention gani kuhakikisha kwamba no one is left behind katika hii teknolojia? Tunahitajika kufanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba hata hii mifumo yetu ambayo ipo yoyote anaweza aka access, hata kama yuko katika remote areas ama people with disability.
Pia na wenyewe hatutakiwi kuwa left behind, na wenyewe wanatakiwa kuenjoy service ambazo tunazitoa, na wenyewe wanatakiwa kupata ile thamani. Si tunasema kwamba tunarahisisha, gharama nafuu, lakini upatikanaji wa haraka. Kwa hiyo na wenyewe tuwatengenezee hayo mazingira. Tunatakiwa pia tuangalie hii mifumo yetu ambayo ipo, wale watu consumer wanapata immediate support pale ambapo inahitajika. Kuna help desk ambayo ipo. Nimekwama kununua ticket mfano, je, ninaweza nikapiga simu nikapata msaada immediately ili mambo mengine yakaendelea? Kwa vitu kama hivyo basic tunatakiwa pia tufanyaje, tuviangalie katika hii mifumo ambayo imewekwa katika taasisi zetu. Kuna monitoring of ICT system, mifumo yetu ambayo ni critical na iko katika mazingira yetu, do we monitor them? Hizo attempts ambazo zinafanyika tunaweza kuzigundua mapema, au ndo tunakuja kusubiria kwamba kitu kimeshatokea, incident imeshatokea, ndo tunakuja kuanza kutaharuki kwamba mfumo umekuwa hacked, kitu service fulani haifanyiki. Kwa hiyo if you have a critical system in your institution, you must make sure kwamba monitoring inafanyika 24/7. Kama ni maintenance inafanyika kwa namna ambavyo inahitajika kufanyika. Ukienda katika eneo lingine ni submission ya hizi projects for clearance, tutakuja kuielezea zaidi, lakini pia tunatakiwa kuangalia kwamba miradi yote ya TEHAMA ambayo inatekelezwa ndani ya taasisi zetu imewasilishwa mamlaka kwa ajili ya kupata approval ama technical recommendation. Lakini tuna Government ICT Service Portal, GISP, itaelezewa zaidi namna gani tunatakiwa tu submit hizo details kule. Application na maintenance na support ya hii mifumo yetu inatolewa kama ambavyo inavyotakiwa. Lakini kubwa zaidi ni backup pamoja na hizo restoration mechanism. Tunafanya backup. Kama backup inafanyika, reports zipo, tunaomba reports ili tuone kwamba yes, mnafanya backup, lakini na reports zake ni hizi hapa. Limetokea janga, restoration mechanism ya kuresume zile service zipo na zinafanyika. Kwa jamani, mambo ndo kama hayo, hakuna zaidi.